Mbura, Runinga ya Citizen.
Wakenya wenye umri chini ya miaka 21 huenda wakakamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kunywa pombe mara tu sera ya kitaifa ya mwaka 2025 kuhusu pombe, dawa za kulevya na vileo itakapotekelezwa. Sera hiyo iliyoidhinishwa na baraza la mawaziri pia inataka serikali ipige marufuku uuzaji wa pombe kupitia mitandaoni. Huyu hapa Ode Francis na taarifa kamili.
Katika jitihada za kuchelewesha kile wanachokitaja kama kuanza kutumia pombe kunaongeza hatari ya uraibu, mamlaka ya kitaifa ya kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA imeandaa sera ambayo wanasema itapunguza athari za vileo nchini.
Now, if they start drinking alcohol early, at the age of 18 maybe, it impedes brain development. It can cause a high risk of addiction. It can create risk-taking behavior amongst the youth. Of course, if they're in school, it will impact their academic endeavors.
Sera hiyo ambayo imeidhinishwa na baraza la mawaziri sasa inataka umri wa chini wa kunywa pombe upelekwe kutoka miaka 18 hadi 21. Sio suala la umri pekee, bali pia upatikanaji na urahisi wa kufikia pombe ndio NACADA inalenga kudhibiti. Sera hiyo inataka serikali kupiga marufuku uuzaji wa pombe kupitia mtandao, mashine za kujihudumia na usafirishaji wa pombe hadi majumbani. Pia wanataka marufuku ya matangazo ya nje, uidhinishaji kupitia mitandao ya kijamii na matangazo ya watu maarufu ya pombe na vileo. Sera hiyo pia inataka mifumo ya utoaji leseni na ukaguzi wa maduka ya pombe iwe ya kidijitali ili kuimarisha uwajibikaji. Mamlaka hiyo pia inalenga kuimarisha vituo vya matibabu na vile vya kurekebisha tabia kwa umma kwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa bei nafuu.
So the implementation won't be instant. I think in some cases we'll have to do some legislative amendments. It touches very many sectors. The sectors have to be brought to the table through a public participation process so that we amend the attendant legislations to accommodate the intention.
NACADA ambayo imeweka idadi ya Wakenya wanaotumia angalau aina moja ya dawa ya kulevya kwa milioni 4.7 wenye umri wa miaka kati ya miaka 15 hadi 65, inataka kutekelezwa kwa sheria za udhibiti wa maeneo ili kupiga marufuku maduka ya pombe katika umbali wa mita 300 kutoka taasisi za elimu na maeneo ya makazi. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa hiyo ya Ode inatufikisha